Nataka uwe na masikio ya kunisikiliza, kwa sababu tiba ya kwanza haipo kwenye maombi. Tiba ya kwanza ipo kwenye neno la Mungu. Mwombaji yeyote anayeomba bila kulifahamu neno ni hasara. Amen. Mwombaji yeyote anayeomba bila kulifahamu neno la Mungu ni hasara. Katika kuomba kuna kuhitaji sana uwe na akili kuliko maombi, na katika kuomba kuna kuhitaji sana uwe mwelewa kuliko kutajataja tu jina la Yesu. Amen. Ndio maana mwombaji yeyote atakayeomba bila kulielewa jina la Yesu, bila kumwelewa Mungu, hayupo kwenye hasara kubwa. Mtumishi wa Mungu, nipeleke katika kitabu cha Danieli. Danieli 10 mstari wa kwanza. Kisoma naona kama haya maandiko ni marefu sana. Danieli 10 mstari wa kwanza mpaka 13. Kuna maneno hapo, ndio.
Mstari wa 10. Akaniambia, E Danieli, mtu upendaye sana,
Hapo, Danieli mtu upendwaye sana,
yafahamu maneno nikwambiayo,
yafahamu maneno nikwambiayo,
ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa.
ukasimame kiwima, kwako nimetuma sasa.
Na aliponiambia neno hilo, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Nataka usikilize hapo. Anasema tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikilizwa.
maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Unaona, tangu siku ya kwanza ambayo Daniel anatia yale maneno kwenye moyo wake, anaingia kwenye maombi, anasema kwamba mbingu ilisikia, na ilivyosikia ilijiandaa kutoa majibu saa ile ile. Sasa shida ni nini? Tunapolitazama hili andiko, au mimi binafsi nishai kufuatilia mahubiri katika hili andiko hapa, tunaona shida kubwa ambayo watu wengi wanapenda kutuelekeza, wanatuelekeza shida kubwa hapa ni mkuu wa Wajemi, ya kwamba tunapaswa kupambana na huyu mkuu wa Wajemi kwa sababu kazi yake unapojinyenyekeza mbele ya Mungu ni kuzuia baraka. Amen. Lakini neno linasema kwamba tangu siku ile ulipojinyenyekeza, ulipoweka nia katika moyo wako tu kwamba sasa mimi nataka niombe, anasema siku ile ile. Nataka uandike hivi hapa, shida haikuwa mkuu wa Wajemi. Shida sio mkuu wa Wajemi. Shida ni nia ya Danieli ambayo iko ndani yake. Je, nia ile aliyoiweka ndani ya moyo wake kuomba ndani ya kile kipindi alichokikusudia haiwezi kubadilishwa na chochote? Nia aliyoiweka, shetani ni mjanja sana, anakuvizia hapo uweke nia, nataka niombe siku 21. Sasa ndani ya siku 21 ambazo Daniel anaziweka hapa, anajiingiza kwenye mtego yeye mwenyewe, kwa sababu anajiingiza kwenye mtego, anatakiwa kutunza nia yake, kile alichokusudia kukifanya akifanye vile vile ndani ya siku 21, pasitokee na kitu kingine atakachokitazama. Kama kuna kitu kingine kitatokea, atapeleka macho yake. Kuna uwezekano mkubwa huyu mkuu wa Wajemi ndipo atapata nafasi ya kuzuia baraka zake, kuzuia maombi yake. Mungu haangalii kwamba mpaka umalize maombi yako ndipo akujibu, kwamba ukiomba siku 21 ndio atakujibu. Hapana. Mungu angalii kwamba ukiomba siku 25, siku 30, siku 40 atakujibu. Hapana. Mungu hakujibu wewe kwa sababu ya maombi unayaomba siku 21, na Mungu hakujibu wewe kwa sababu ya mfungo unaofunga siku 3 ama siku 4 ama siku 5, bali Mungu anakujibu kwa sababu ya nia ya ndani iko imara. Sema amina. Nia ya ndani iko imara. Soma katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 13. Wakati unatia nia, adui anacheza na moyo wako, anacheza na udhaifu wako, anacheza na moyo, anacheza na udhaifu. Na pia tuangalie Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9. Tunaweza tukajiuliza, Mungu tunayemtumikia hivi kuna wakati huwa hatusikilizaji au anaamua kututesa?
Hapana, hatuijui mioyo yetu. Nataka niwaambie, ndio maana maandiko nasema nani awezaye kujua moyo wake? Yeremia 29 mstari wa 13.
Nasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Sikia, sio mtakaponitafuta kwa maneno, sio kwa mifungo na maombi, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Anasema nami mtaniona, kwa sababu mtanitafuta kwa moyo, si kwa maneno. Wakristo wengi najikuta tunamtafuta Mungu lakini si kwa moyo. Moyo unashughulika na vitu vingine, maneno tu ndio yanamtafuta Mungu. Majibu yako yanachelewa si kwa sababu Mungu anakuwekea muda. Katika ulimwengu wa roho kuna kanuni ambazo ziko wazi kwamba unajibiwa kutokana na haki. Vita kubwa ambayo adui anaiweka katika uombaji wako ni kubadili nia yako ya ndani, kubadili mwelekeo wa moyo wako. Kama adui akifanikiwa kubadilisha mwelekeo wako wa ndani, ni rahisi sana kuiba baraka zako. Haijalishi una nguvu kiasi za Mungu kiasi gani, wewe ni kiroho kiasi gani, unazungumza na Mungu kiasi gani, kila siku unazungumza naye, lakini akifanikiwa kugundua ya kwamba una uwezo wa kushika nia nyingine, una uwezo wa kubadilika ukashikamana na kitu kingine, una uwezo wa kufuatilia kitu kingine ukiwa ndani ya maombi, basi ukae ukijua ya kwamba mfungo wako huu unajitaabisha. Amen. Na maombi unayeomba hapa unajitaabisha, kwa sababu adui atahakikisha anafanya vita na wewe. Sikiza mtumishi wa Mungu alivyofundisha eneo la kwanza. Alifundisha alisema ya kwamba wale watu waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu hakuwapiga kwa sababu ule mnara wanaoujenga. Aliwapiga kwa sababu aliona mnara wameshaukamilisha kwenye mioyo yao. Kwa hiyo ikabidi wapige kwenye mioyo yao. Sikiza, unapoomba majibu hayatokani na ukubwa wa maombi, yanatokana na ukubwa wa mabadiliko ya ndani, kuishi kwenye kile ulichokikusudia ama kile unachokinena ama kile unachokizungumzia. Adui anajua jinsi ya kutupishanisha na baraka, kwa sababu anajua jinsi ya kutuhamisha. Hata kama unanena kwa lugha, anajua. Anajua. Kila mtu hapa adui na muda wake wa kumchunguza, kuangalia udhaifu wake. Toka ukirudi nyumbani, adui anakuangalia udhaifu wako ndani ya moyo. Wewe unaweza kushughulika na nini? Unaweza kushughulika na nini? Anapotaka kuvunja moyo, kitu anachokifanya anaweka hasira, ugomvi, shughuli nyingi, tamaa, uchovu. Kama naandika narudia tena. Hasira, ugomvi, shughuli nyingi, tamaa, uchovu, kukata tamaa, majeraha, kukumbuka maumivu. Ukiwa katikati ya maombi, usikashangaa kuna vitu vinakujia sana, alafu mpaka vinakulazimisha kuviombea, wakati nia yako wewe ilikuwa si kuombea hicho. Unaposema ndani ya siku 7 nitafunga na kuomba, shetani atakuvizia ndani ya siku 7, ataleta kati ya hivi vitu nilivyotaja hapa, ataleta, atailazimisha akili yako kushughulika na kitu kimojawapo, sio kile ulichokikusudia kufanya. Shetani anajua nini alete ili ukate tamaa, nini alete ili uache kuomba, nini alete ili azuie baraka zako. Ili ujibiwe, moyo wako lazima uwe sawa. Ili ujibiwe, akili yako lazima iwe sawa na kile unachokiomba. Tena idumu katika kile, kama Mungu anavyomwambia Yoshua, kitabu hiki kisiondoke. Kuto kuondoa neno la Mungu ndani yako ndio unawekeza nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu. Mtu anasema nitawezaje kutembea na nguvu za Mungu? Tunza akili yako, usibebe vitu vingine. Amen. Usibebe vitu vingine, usibebe mambo mengine, beba neno. Kama unaweza kubeba neno, utambeba Mungu. Lakini kama unabeba ugomvi, unabeba hasira, unabeba wasiwasi, unabeba visasi, huwezi kumbeba. Hata kama tukakuombea wewe, Mungu akae juu yako na malaika zake watembee na wewe, na tunawathibitisha. Kama una uwezo wa kubeba vitu vingine, ataondoka siku mbili. Siku mbili tu. Uwezo wa mtu kutembea na Mungu ni kubeba neno. Amen. Ni kuishi sawasawa na neno. Ndio maana anamuonya Yoshua, mbia Yoshua, sikiliza nikwambie kitu. Ili ushinde vita, kitabu hiki kisiondoke. Kisiondoke. Isije ikaja hasira ya kibinadamu ikapata nafasi. Isije ikaja chuki ikapata nafasi. Isije ukawa uchungu ukaja uchungu ukapata nafasi. Hivyo vyote ni nini? Ni silaha zinazovunja nia ya ndani. Vitu vya ndani vinaharibiwa kupitia nini? Nia ambayo adui anaileta, anabadili mwelekeo.
Hivi, adui anakuja anatubadilishia njia, tupite hivi, tupite njia nyingine. Tulikuwa kwenye mifungo, ghafla tunakuta tunazungumzia watu. Ndio maana kanisani pia ndio mahali panapoongoza watu kusemana vibaya, kwa sababu adui anabadili nia ndani ya ibada, kwa sababu hawa watu sio na nia kwenda mbinguni. Sawa, naona kabisa wanaelekea mbinguni, ni kubadilisha mwelekeo. Wanaanza kung'atana na kulana wenyewe, wanaanza kusemana vibaya, huyu anajiona mtakatifu, kwa sababu adui anabadili mwelekeo wa ndani. Sasa vita kubwa ambayo ilikuwa inasababisha Daniel asijibiwe katika ulimwengu wa roho, kuna vitu ambavyo shetani alikuwa anavifanya. Si kwamba alikuwa anampiga Daniel ama alikuwa anazuia maombi, alikuwa anaipiga nia ya nani? Ya Daniel. Ndani alikuwa na dili na nini? Na moyo wa nani? Daniel. Amen. Si unaelewa hapo? Unapoingia kwenye maombi, nataka kitu ukielewe. Ndio maana nilikwambia mapema kwamba adui, moja ya kitu ambacho anakijua, akili ukiwa nazo lazima uwe na Mungu. Ukijua nini napasa kufanya, kaombe. Amen. Kama hujui cha kufanya, ukiomba hayo maombi natakwambia, ndipo unapoingia kwenye maombi unakutana na vita kali. Mfano moja, adui huwa haogopi unamjua Mungu kiasi gani. Andika hivyo. Huwa haogopi unamjua Mungu kiasi gani. Adui huwa haogopi unamjua Mungu kiasi gani. Unakesha kwenye maombi kiasi gani? Unajua kuzungumza maneno makali yenye nguvu, unanena kwa lugha za malaika kiasi gani? Adui hayo haogopi. Haogopi. Yeye anachojua moyo wako una udhaifu. Hicho ndicho anachokielewa, moyo wako. Na uzuri wake, ili somo sitaendelea nalo sana. Mimi nataka tu nifundishe kidogo. Kuna kitu nataka nikifundishe ambacho hicho ni nataka tuchambue moyo tena. Mtumishi wa Mungu aliuchambua sana. Sasa tuchambue vifungo ambavyo vimefungwa ndani ya moyo. Sasa ngoja kwanza tumalizie kidogo hapa. Mfano, Yesu Kristo ndiye kiongozi wetu. Huyu tunamuona kabisa katika ufalme wa kuzimu, unamwogopa kuliko kitu chochote. Lakini shetani alipogundua kaja duniani, kitu alichokifanya alimfuata. Alipomfuata akamwambia, geuza jiwe liwe mkate. Amen. Geuza jiwe liwe mkate. Swali ambalo unapaswa kujiuliza, Yesu alikuwa mlimani akishughulikia mambo ya mkate? Siku 40 alikuwa akishughulikia masuala ya mkate? Alichokuwa anashughulikia ni zaidi ya mkate. Alichokuwa anapigania mlimani sio mkate. Lakini adui anakuja analeta masuala ya mkate. Nini anataka kumtoa kwenye kile alichokiwekea nia ili aingie kwenye kitu ambacho kina nia ya uovu. Amen. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi, Biblia inasema kwamba zipinge fikira. Unapokuwa kwenye maombi, unapogundua kuna wazo lingine linajaribu kuingilia kile ulichokikusudia, anza kupinga haraka. Anza kupigana na kile kitu. Na kama sio kupigana nacho, basi kiambie, nimeshakujua wewe ni adui. Nia ya mimi ni kuomba siku 7 bila kuwaza kitu kingine. Amen. Nia ya mimi ni kuomba siku 14 bila kushughulika na jambo lingine. Wakati mwingine unaingia tu kwenye maombi, unashangaa kuna vurugu zimetokea nyumbani kwenu, inabidi ushughulikie. Zinakuja kuharibu nia ya kuomba siku ngapi? 7. Ndio maana nataka ufuatilie sana. Unapotaka kuwa serious na Mungu siku zote, lazima kuna jambo litainuka ili uanze kulifuatilia, ili upeleke akili zako zote. Wanakutoa kabisa kule ambako unakoelekea ili usikutane na baraka zako. Na wanapofanikiwa kukutoa, sahau kubarikiwa. Yesu akamwambia imeandikwa. Sasa wakati adui anaenda kumjaribu Yesu, kuna kitu ambacho alifanikiwa kukiona ndani ya Yesu. Aliona njaa. Amen. Njaa siku zote kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 49, Yesu hajawahi kuwaza kitu kinachoitwa njaa. Hakumpa mlango nani? Adui. Ile siku Yesu akafikiria chakula. Alipofikiria chakula ndipo mjaribu akafanyaje? Akafika. Hebu nikueleze kitu. Hata wewe unamtumikia Mungu hapa. Amen. Hata wewe unamsubiria Mungu hapa. Amen. Kile kilichomkuta Yesu na wewe kitakukuta, na tena wenda kinakukuta mara 7. Na wewe unaomba sawa, unajenga uhusiano na Mungu sawa, lakini kuna njaa huwa unasikia. Na hiyo njaa sio kama ya chakula. Hiyo njaa inawezekana ni ya ndoa. Amen. Hiyo njaa inawezekana ni ya kupata mume mwema. Amen. Hiyo njaa inawezekana ni ya kupata mke mwema. Amen. Hiyo njaa inawezekana ni kufanya biashara, kufungua duka. Sasa adui atakujaribu Kwenye hicho Mungu wako huyu unayemkeshia hapa, unayemwomba hapa siku zote hizi, atakujibu lini? Ana hilo swali analipeleka moyoni. Akilipeleka moyoni, unaanza kupima kipimo cha maombi yako uliyoyaomba siku tatu. Alafu unasema mbona Mungu hajanijibu? Unasikia kabisa nia ya ndani inaanza kuvunjwa. Amen. Nia ya ndani inaanza kufanyaje? Kuvunjwa. Unaposikia ndani kunavunjika, na ndipo majibu yanazuiliwa. Sasa wewe ukitaka kufanikiwa, hakikisha ndani hakuvunjiki, kwa sababu kama unavunjika ndani, maombi yako ya nje hatakusaidia. Vile unaomba nje havitakusaidia. Vile ni kelele tu unapiga. Si mnanielewa? Ni kelele unapiga, hakuna chochote kitakachofanikiwa ukitaka. Ndio maana maandiko yanasema, nanyi muombapo ingieni katika chumba cha ndani, fungeni milango, msikaribishe kitu chochote. Amen. Msikaribishe kitu chochote, wewe na Mungu, wewe na Mungu. Kila atakayegonga mlango usimfungulie. Hasira akigonga mlango usimfungulie. Matatizo akigonga mlango usifungulie. Tabu akigonga mlango usifanyaje? Usifungulie. Chochote kitakachogonga mlango usikifungulie ukitaka kujibiwa. Amen. Yesu akasema imeandikwa, akaipinga ile nia isifanikiwe kugeuza moyo wake. Mfano mwingine katika kitabu kile cha Yeremia, Nehemia 6 mstari wa 3, hapo usisome mtumishi wa Mungu, unakutana mtu mmoja anaitwa Sanbalati. Akamwambia Nehemia kipindi anajenga ukuta, akamwambia shuka huko, nataka tuzungumze kidogo huko. Nehemia akamwambia siwezi kushuka. Akamkatalia. Akamwambia njoo tuongee. Maongezi ni mazuri tu, njoo tuongee. Kumbe nia ya kuendelea kujenga ukuta inataka kufanyaje? Kuvunjwa. Nia ya kuendelea kujenga ukuta inataka kuvunjwa. Maanake yule mtu hata kama ana maneno mazuri angemsikiliza, alibeba nguvu ya kuja kuharibu kile anachokiendea. Shetani anajua jinsi ya kuwazuia ninyi msiziendee baraka zenu. Amen. Tena anajua sana, nataka niwaambie. Na sasa kama anajua, tutajifunza vitu. Anajua kwa nini anajua? Kwa nini anajua yote haya? Hebu tuangalie mtu mwingine. Mtu mwingine Martha na Maria. Martha na Maria, hawa ni watu wawili. Yesu alikuja kwao. Alipokuja kwao, mmoja akaanza kushughulika na mambo ya vyakula huko ndani, shughuli nyingi. Mwingine akaona Yesu akishakuja hapa ni kumsikiliza wala si kushughulika na vyakula. Na ndicho kinachotokea. Tunaweza kumpata Mungu na tujui cha kufanyia, tunamuingiza kwenye shughuli nyingi. Hatuna muda wa kujifunza, na Mungu anataka ujifunze. Mfano mwingine, Petro. Naweza nikasema Petro kuna kitu alikikosa cha ajabu sana, kwa sababu alimuona Yesu akitembea juu ya maji. Nikisema Petro kuna kitu cha ajabu alikikosa kwa sababu sikuona Petro anatembea juu ya maji. Amen. Kwani baada ya kuokolewa alifanya tena jaribio la kutembea juu ya maji? Eti baada ya kusaidiwa Petro alifanya tena jaribio la kutembea juu ya maji? Maana yake ni nini? Muujiza ule alifanyaje? Aliukosa. Amen. Ule muujiza alifanyaje? Kwa hiyo ukiukosa muujiza, kuna uwezekano Mungu asikupe nafasi ya pili ya kujaribu kuufuatilia. Kama Petro alikuwa ana neema, alikuwa atembelee ile neema alikuwa ameiendea. Imani aliyetakiwa aiendee ilivunjwa, nia ikavunjwa. Wakati Petro anatembea juu ya maji, alitakiwa kumtazama Yesu. Amen. Lakini shetani akafahamu ya kwamba ni udhaifu gani nimuinulie Petro anitazame. Wakati Petro anakwenda, akashangaa mawimbi yananyanyuka. Alivyotazama akatafakari, akayaingiza moyoni, nia ya ndani ikavunjika. Ilipovunjika, Petro akaanza kuzama. Hebu angalia ile nguvu ya imani aliyebeba Petro, ule utumishi aliyobeba Petro. Lakini shetani alitambua udhaifu wake, huyu nikimuinulia hivi hataweza kuliendea na hataweza kuliona hilo. Na ni kweli Petro hakuliona, hakufanikiwa kupokea ule muujiza wa kutembea juu ya maji. Amen. Sasa unapambana na mkuu wa Uajemi, pambana na moyo wako. Amen. Kabla hujapambana na mkuu wa Uajemi, pambana na misimamo yako kwanza iliyoko ndani. Hauwezi kupambana na mkuu wa Uajemi wakati ndani kufunga milango bado haujui. Kufunga milango bado hauwezi. Kama huwezi kufunga milango na mkuu wa Uajemi unapigana naye, unadhani utafanikiwa. Yeye anajua kitu cha kufanya kwako ili akuharibie baraka zako, ili akuharibie maombi yako. Amen. Kitu ambacho Daniel alikifanya, kuna uwezekano mkubwa Sio kwamba Danieli hakujua haya maombi yanazuiliwa. Alianza kupata viashiria namna gani yale maombi yana vita katika ulimwengu wa roho. Alipogundua kuna vita, kitu alichokifanya ni kwamba alisimama kwenye nia aliyoiweka kwa kipimo kile kile, kwa maombi yale yale. Siku zote nawaambiaga hivi, ukitaka kujua shetani anawapinga, wewe weka tu, mimi leo nataka niombe maombi siku 5, alafu niambie nguvu utakayetumia siku ya kwanza, kama utatumia siku ya pili, kama utatumia, kama leo utafanikiwa kuomba masaa 3, ukifanikiwa kesho mshukuru Mungu. Kama kesho kutwa utafanikiwa tena, yani utaanza kuona huu mfungo mbona kama nimekosea kuingia, una njaa sana. Utaanza kusikia njaa. Siku ya kwanza utaingia kwa kishindo, lakini ngoja ufike siku ya tatu, utaanza kujisemea moyoni mwenyewe, nia inapigwa, unashambuliwa, alafu huoni kama unashambuliwa ndani. Amen. Haujawahi kufunga? Wewe kufunga kabisa, ukafunga kwa furaha siku 5 ukamaliza. Unaanza kuona siku 5 ni kama mwaka. Hivi zitaisha lini? Unakaa asubuhi unaangalia jioni inafika saa ngapi? Unaitazama jua, jua linachelewa. Ila udaiwe madeni uone siku inavyoenda haraka. Uone kunapokucha faster faster huwa unadaiwa. Amen. Unapaka unaomba Mungu kuchelewe kucha. Ukifunika tu hivi kuja kuamka hivi kumekucha. Simu hizi hapa. Hello, uko wapi? Lakini ukiwa na amani, ukiwa unamtumikia Mungu, amen, siku unaona haziendi. Haziendi. Amen.